Jumamosi iliyomalizika ya Mei 8 kule Arusha kulikuwa na shamra shamra, shangwe za harusi au tuseme ndoa ya binti wa Nabii Joshua, ama TB Joshua wa Nigeria. Anaitwa Serah Joshua ambaye amefunga ndoa na Brian Moshi ambaye ni Mtanzania. Kwa hiyo Arusha palikuwa na ugeni wa Nigeria wengi sana ambao walikwenda kwa ajili ya kuhudhuria harusi hiyo iliyoifanya Arusha isimame kwa muda. Na hii ni kwa sababu ya aina ya harusi yenyewe ilivyokuwa. Maharusi hawa walifunga ndoa Jumamosi katika kanisa Katoliki la Moyo Safi Mama Bikira Maria ambalo lipo katika eneo la Unga Limited jijini Arusha, na baadaye kukawa na bonge moja la sherehe ambayo ilifanyika katika kumbi mojawapo iliyopo katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Arusha AICC. Hii kwao imekuwa ni ndoa ya tatu kufungwa na maharusi hawa, kwani awali walifunga ndoa ya kwanza nchini Nigeria katika kanisa la Pentecost na baadaye ndoa nyingine Dubai katika Falme za Kiarabu UAE, na sasa wamefunga ndoa hiyo nyingine, ndoa ya tatu Arusha katika kanisa Katoliki. Hii ni taarifa ambayo imeandikwa na mwandishi Musa Juma wa Mwananchi Digital akielezea vizuri kabisa ndoa hii ilivyokuwa. Ndoa hiyo imefungishwa na Padri Festus Mangwangi ambaye amesema kwamba hiyo sio ndoa ya ajabu na zinajulikana kama ndoa ya mseto, ambayo baada ya kufungwa kila mmoja anabakia na dini yake, lakini watoto watakaozaliwa watakuwa waumini wa kanisa Katoliki. Anasema kabla ya ndoa hiyo kufungwa, maharusi walisaini makubaliano hayo na baadaye kupata baraka za kanisa Katoliki. Padri Mangwangi pia amesema kwamba Brian ambaye ni Mkatoliki aliona ni muhimu kufuata taratibu za Kikatoliki na ndipo alikuja nchini na kuomba kufungwa ndoa tena baada ya pande zote kukubaliana. Hii ndoa inatambulika na kanisa Katoliki kuwa ni ndoa mseto, kila mmoja anabaki na dini yake, lakini watoto ndio watakuwa Wakatoliki. Sasa kutokana na nature ya harusi yenyewe ilivyokuwa, na unajua tena TB Joshua ni mtu maarufu, hiyo Jumamosi Arusha watu wengi sana walijitokeza kuanzia pale kanisani hadi ukumbini wakitaka tu kuona tafrija hiyo inavyoendelea. Lakini bahati mbaya ni kwamba TB Joshua hakuja, ila aliwakilishwa na mkewe, na sababu ya yeye kutokuja ni kutokana tu na ratiba alizokuwa nazo, kwa sababu ni mtu ambaye yuko busy sana. Mkewe na ndugu wengine ndio ambao walimwakilisha. Na huyu Serah Joshua amesoma London School of Economics and Political Science. Kwa mara ya kwanza ndoa yao ilifungwa ilikuwa ni Disemba 16 mwaka jana huko Lagos. Serah ni mtu maarufu sana huko Nigeria kwa sababu kwanza sababu ya baba yake, lakini pia ni binti anayefanana kweli na baba yake TB Joshua. Jina lake kwa urefu kabisa ni Serah Oyindamola Joshua, huku Brian jina lake lilikuwa ni kirefu ni Brian Ovin Moshi. Na familia ya Joshua pamoja na mke wake Evelyn Joshua ina watoto watatu ambao ni Serah Joshua, Promise Joshua pamoja na Heart Joshua.